Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kufurahishwa sana na kitu ambacho Mama Dangote siku ya jana aliweza kukifanya cha kuposti bwana hii challenge ya Diamond na Zuchu, video ya Diamond na Zuchu kwenye akaunti yake ya Instagram.
Sawa? Okay.
Nakuja na kusema kwamba mi wa pwani mzawa wa Unguja. Watu wakafurahia sana, wakasema kwamba Mama Dangote tayari kashatoa baraka zake kwa hawa watu,
Kama kilio cha Mange Kimambi.
kama kilio cha Mange Kimambi kilivyokuwa, mpaka akamwandikia yale ma DM kwamba bwana, kama Zuchu ameshawahi kukukosea sehemu yoyote mama, basi msamehe, lakini toa baraka zako bwana, wafanyaje?
Yaishe. Kwa watu wanapendana kabisa.
Watu wanapendana kabisa, waende wakaoane.
Sawa?
Unaona bwana. Lakini vile vile tena tukamwona pia Uncle Shamte aliweza kusema kwamba nani na nani, bibi na bwana, kwamba Diamond na Zuchu bwana ni bibi na bwana, na hiyo comment aliweka kwa Mama Dangote.
Bibi na bwana. Sawa?
Sasa Mange Kimambi bwana akafurahishwa sana na hicho kitu, amekuja na kuposti ule ujumbe wa Mama Dangote pamoja na ile video, alafu nakuja na kusema kwamba nyie amkeni jamani, kapo ya taifa imeshapitishwa na Mama Dangote. Bas, mama kashapitisha, imeisha hiyo.
Manake wale wengine wote, yani manake kubwa ni mama akubali.
Bas,
Kina Esma hata afanye nini, wawe na chuki kama mtaki kuja kwa kumuona Zuchu acheni, lakini mama kwa sababu kashapitisha, hamna shida, hamna neno. Maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Kwa Mange Kimambi kuona tu hivyo, ameamini kabisa mambo yashakaa poa kabisa, fresh.
mambo yameshakaa poa kabisa fresh. Akaja akasema Mama Dangote, leo nimekupenda mpaka naumwa mama yangu. Alafu nilikuwa nimelala na kwamba nilikuwa nimelala naamka nimekuta mwandishi wangu akaposti kuhusu hii, alafu hajaandika vizuri, so naomba sorry jamani, sijui hajui Zuchu kanifanya nikupende hadi wewe. Anasema sasa mama, tule pilau tu mwaka huu. Alafu mama, hebu cheki bwana, nimekutumia message DM.
Wanamwambia kwamba mwandishi wake alikuwa amelala akakuta mwandishi ameshatoa taarifa hii, hajaandika anavyotakiwa, yani inavyostahili, yani kuongeza manyamanyama manini.
Lakini haja
Kwa anamwambia mama, Zuchu amenifanya nikupende na wewe, japokuwa tulikuwa tupatani vitu kama vile, lakini imebidi nikupende tu kwa sababu naona si mambo na kila unachokifanya kwangu ni furaha.
kwa Mange Kimambi alikuwa mpendi Mama Dangote kwa sababu gani?
Sielewi, labda kwa sababu ya kuwa kina Hamisa nini, labda muelewi Hamisa, ndio maana pia Neema Kimambi zake kama Hamisa mdogo wake rafiki yake hapendi na ile familia na Mama Dangote, yeye hawezi akampenda Mama Dangote. Kwa hiyo ndio maana ndio sababu ndio hiyo ambayo inampelekea simpende
Kwa sababu kwamba hamna penzi hapo, bora angebaki tu bosi na mfanyakazi wake, ingependeza sana. Ingependeza sana. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa naona comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa kaja akasema kabisa, sasa kwamba da, yani kama mimi tunavyowaza, kwa sababu kwamba hata mimi wananikera zaidi huyu anayewapa promo ise, hadi nimefuta app yake.
Mange.
Kisa na support hiyo tena.
Kama mbona tu kama vile kuna kipindi wana support wasema kabisa Mange si nini nini uko sawa, lakini tena wanakuja wanabadilika hivyo, mara ananikela si nini, wanakuta au unakuta hapo nikatanasha labda kameumia, na moja akaandike tu kwamba ananikela mimi huyu anayesupport haya mahusiano.
Au kazali
Sababu au kadhalika Kenya, kwa sababu unaona watu kuna kipindi unaona watu wana vibe wanafurahia kabisa nini, lakini leo hii tena mimi nanikela huyu, nimeshafuta na app yake kwa sababu ya kuongelea mahusiano ya Mondi na Zuchu.
au kawema, kwa sababu kwamba wanazingua sana, kiki hazina issue, wachape kazi. Mwingine akaja akasema kwamba amesalimu amri kwa wazao wa Unguja, Mama Dangote na kuletea vipopo Ramadhani, dada wa taifa. Imeisha hiyo Mange Kimambi. Mange Kimambi akaja akacheka kweli kweli.
Okay. Kwamba amesalimu amri kwa watoto wa Kizanzibari huko, watoto wa Kiunguja, watoto wa Kipemba. Mwisho wa siku imebidi tu akubali, hamna namna bana. Sasa nitafanyeje? Nitakataa mpaka lini? Kama ni kweli naweza nafikia tu watu ukubali tu, sasa tutafanyeje?
Bwana, unaona mtoto ameng'ang'ania.
Wamependana wao.
Ndo yale ya Paula, mama mimi kama ukubali kapo mimi najiua.
Kama utamfunga Rayvanny, mimi na mimi hutoniona maishani mwangu, maishani mwako. Kwa hiyo mama sema sasa nipoteze mtoto kwa sababu eti bana mimi mwenyewe nilikuwa na mpenzi bana. Kwa hiyo endelea tu na maisha yako, ila tunaomba tuzingatie masomo, akushauri vitu vizuri pia. Hivyo. Kwa hiyo hata mama inabidi ukubali kwamba bana kikubwa furaha, mwambie tu mtoto wako mwanangu, lakini nitakiwa ufanye hiki na hiki na hiki, jitahidi sana uwe makini hivi, maisha unajua alivyo. Tunabariki tu mahusiano kama kawaida.
Wengine kwamba tulioshawishiwa na Mange Kimambi kuipenda hii kapo tujuane hapa tafadhali. Kwa sababu kwamba mama naye hana msimamo, mwishowe mkwewe awe mwingine sasa kwamba ila Mange Kimambi aibu utapata mwenyewe, shauri yako.
Okay. Umekija kugundulika au sio kweli?
Jagundulika sio?
Na Mange Kimambi anaamini yani 100% Mondi na Zuchu ni mahaba ndindindi, mahaba ni moto moto.
Labda kashajihakikishia kabisa.
Naiona na za ndani zaidi zingine ambazo hivi kuna angekuwa na video ya Mondi na Zuchu ashinde kupost kwenye hapo kwamba kuna video moja hatari kabisa anaotoa ameitunza ashinde kuiposti. Mange alivyo wa moto hawezi kuvumilia na kitu.
Mwingine sasa kwamba ukimuona kwamba wakioana, akimuoa Diamond Zuchu na kunya mafungu mafungu Tanzania mpaka Ukraine, anasema Mondi anachezea tu watoto wa watu. Kwa sababu kwamba wewe Mange Kimambi umpendi Zuchu, kumbe yaani unafurahia kabisa aingie kwenye hii familia.
Kwani ina tatizo gani? Yes. Kwa Mama Dangote siku zote ni wa hivyo hivyo, yani kama ni mkorofi ni mkorofi korofi tu, abadiliki, hamna, ache Zuchu aolewe bana. Familia iko fresh, familia ina hela. Kuna mtu ambaye hapendi kuwa kwenye ile familia kina Diva anasema kwamba hakuna mtu asiyependa kuzaa na Mondi, alafu kuwa kwenye familia ile kweli ushinde. Yani wote kina Isma wakuelewe, kina Mama Dangote nini hivyo. Bwana, hiyo familia kubwa sana hii familia ya kisuperstar. Watu wengi watamani kuwa pale.
Labda watu wanaona kwamba ukiweko pale hivi yale mavichambo kila siku utakuwa unapewa.
Na kina Mama Dangote.
Waswahili Swahili sana.
Okay. Au mashabiki tu pia, unajua na wenyewe mashabiki ndio wanasababisha gani hizi mambo. Unakuta Isma asiongee, lakini mashabiki wa Isma wakawa muelewi, yani Zuchu kwa Isma anakuwa anapitia kwa mashabiki kule kule. Mashabiki wanakuwa wanakuvuruga, yani wanakutukana, wanakuongea vibaya.
Lakini ukishaenda kwenye ile familia wanakuwa tunakaa kwa Diamond tu mwanzo mwisho.
Alafu natoboa. Yani mimi nikienda nikaa kwenye ile familia mwezi mmoja, nishakuwa tajiri tayari. Nishatoboa mwezi mmoja tu, yani sio kwa mfano ikitokea tu, yani sina tokea tu chance.
Sasa unaenda pale kama nani? Yaani
Kwa mfano yule kijana aliyesema aliyetaja jina la Four, la First of All, Diamond anasema kama nitampost na zawadi yake nitampa.
wewe unasema kutaka kwenda kukaa pale kwenye ile familia.
Inatokea tu yani. Inaweza katokea tu hata mimi akaongea kitu fulani nikaongea sema kwamba kijana nimemuelewa sana, nahitaji afanye kazi na mimi.
Sasa kwani yule aliyetaja jina la Fua anafanya kazi na Diamond?
Anapewa kwa mfano yule. Kwa mimi nategemeana sana kitu gani nitakachokifanya mpaka mwamba akasema kwamba mshikaji na namhitaji niishi naye.
Wewe umesema kwenda kuishi pale.
Awe kwangu hapa anatengeneza hata bustani fresh. Fresh tu mwana. Yaani ukipata mchongo wa Diamond pale nikatengeneza hata maua. Mbona asubuhi mapema sana nikusa na begi.
Kwa